Naam, baada ya taarifa hiyo bado tuangazia siku ya wanawake ambapo katika harakati za kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni mwaka huu 2024, kitengo cha habari katika kampuni ya Hope Media kimewasherehekea wanawake wanaofanya kazi katika chumba chake cha habari. Hafla ndogo iliyosheheni mbwembwe na msisimuko wa furaha kwa kukata keki kwa pamoja. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwa hafla kama hii kufanyika katika kituo hiki. Wanahabari wakielezea kuadhimishwa kwa siku ya wanawake ulimwenguni kumewatia motisha, ikiwa ni ishara kuwa kampuni ya Hope Media inayomilikiwa na kanisa la CITAM na hata kitengo cha habari kinawaenzi wanawake wote. Waliozungumza walituma rambirambi zao kwa wazazi wao, kina mama manyumbani na wanawake kwa ujumla, na kuwaenzi kama wanawake jasiri na wakakamavu. Kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni kuchangia ujumuishwaji, wengi wametaja kuwa hatua ya kujumuishwa kwa wanawake kwenye sekta zote itazidisha na kusaidia maendeleo zaidi na hata usawa.
Today it's been an awesome day. Actually, I'd say for the first time, women, or rather female colleagues at Hope Media have been celebrated on this International Women's Day, something that has never happened before. So it's something I can say it has been amazing. And of course, the women here at Hope Media have really felt inspired and encouraged.
Dini, ukabila, taifa au hata utamaduni. Ni siku ambayo tunasherehekea wanawake, yani ile ku appreciate kwa
This year's theme concerning inclusion, I will say that the world is doing a lot, in my opinion, in including women in many spheres, especially when you look at here in Hope Media is one of the places or organizations I would say has exceeded expectation when you talk about the two-thirds gender rule. We
Umuhimu wa kusherehekea siku hii ni kuhakikisha kwamba naweza kuwatambua kina dada zetu katika chumba cha habari cha Hope Media kama nguzo muhimu ambayo inatusaidia kuendesha habari na pia kuwa nguzo ya kuhakikisha kwamba kazi inaendelea kama jinsi inavyohitajika, na pia mbali na kazi tu kuwatambua kama watu ambao wana umuhimu ama wana nafasi bora katika jamii nchini Kenya na hata katika dunia.